Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka
Rudia. Rudia jina.
hiyo jina ni kama ya binadamu. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundu Location. Sasa mi nikiongea, mi siuzi sera, lakini mi ni mtu wa politics. Najua 2032 God willing itakuwa MP Uriri Constituency.
Niko nyuma yako.
Sasa leo nataka kuongea na Sabina Chege. Nataka kuongea na Sabina Chege Songa. Sabina Chege, mahali popote huko, wacha kucheza na mapenzi ya Ken Songa. Sababu gani unacheza na mapenzi ya Ken Songa? Kitu jue, kuna wengine wanagonga mlango, lakini bado nimekataa kufungua. Ile siku nita decide kufungua, hata we pia utagonga, lakini utasema ah, sahi sasa sitaki.
Kuna demand.
Demand iko. Demand iko. Demand iko. Usione ati huyu ni kijana hivi hivi. Sometime mwanaume si pesa. Na kitu nasemanga mwanaume, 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 kama we ni mwanaume, omba Mungu sana.
Ni
Mwanaume, omba Mungu sana. Ukijua we unavaa longi, hata wasichana wanavaa longi, lakini mimi najua ikivaa longi kitu inamaanisha. Wanaume sana sana, kama ulitoka nyumbani ukakuja Nairobi, hata kwa huko Kisumu, kwa huko Mombasa, uko wapi, usikose vitu mbili. Mwanaume usikose pesa na ukose nguvu ya kitanda.
Hapo ni kweli.
Nataka kuweke hiyo kwa TikTok. Mwanaume usikose pesa na ukose nguvu ya kitanda. Hata kuweka rao uko hapa area, usikose hizo vitu mbili.
Ndio.
Ukikosa vitu mbili, kweli wewe ni mwanaume?
Hata afadhali ukose do.
Afadhali ukose do, lakini ukuwe na nguvu. Hata niseme ukikosa na bibi yako akikupeleka kwao, ukikosa pesa na ukose nguvu, hiyo meeting itakuwa meeting aina gani? Hati huyu jamaa hawezi afford sukuma wiki. Na hata ile siku akiafford sukuma wiki, mimi mwenyewe ndio ununua sukuma wiki kwa bedroom analala tu. Hii sasa tuko kwa leso. Wanaume wasike hii kitu. Usikose vitu mbili. Na mwanaume tena tena nasema leo niko kwa wanaume. Na Sabina Chege hivi kitu jue, mimi nimekosa kitu moja, lakini moja ya maana sana Ken Songa ako nayo. Hiyo yangu hata nikishikwa mbele ya jaji nitasema niko na nguvu. Naweza fanya practical.
Jamaa. Anza.
Watanipea tu room kidogo.
Na jaji hapo.
After 1 month. Signs and symptom watu wanaona. Sasa kitu nataka kumwambia wana Kenya wa vijana, usikose nguvu na ukose pesa. Tena kwa wale wa vijana wametoka nyumbani wameenda town kutafuta kazi. Najua kupata kazi ni ngumu. Lakini kitu nataka wa vijana washike ni moja tu. Tena usikose vitu mbili kama uko mahali huko, so long as uko town, usikose vitu mbili. Usikose pesa na ukose bibi.
Hello.
Wewe tulia.
Hello.
Wewe tulia.
Yes.
Sababu gani nasema usikose pesa na ukose bibi?